Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, bado nipo na dunda dunda katika jiji la Dodoma, na sasa hii nipo katika viwanja vya kanisa kuu hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na hilo si lingine bali ni kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na kama kawaida yetu, tukifika sehemu waga lazima tupate mawili matatu kutoka kwa walimu mbalimbali, na nimepata bahati ya kuwa na mwalimu ambaye yeye anahudumu katika kanisa kuu hapa, kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu kwanza tuanze kwa utambulisho. Hebu tuambie kwanza majina yako, alafu tuambie hapa kanisa kuu wewe unahudumu kama nani?
Mimi naitwa Mwalimu Rogers Kalumuna Justinian. Sasa yale majina kwa sababu ni marefu, wakati mwingine inakuwa ni shida. Rogers Kalumuna Justinian, basi nafupisha tu Rogers KJ inatosha.
Rogers KJ.
Ndiyo. Mimi ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia na ni mwalimu kiongozi wa UKWAKATA ngazi ya parokia. Na pia huko nje mimi ni mwalimu professional, ni mwalimu wa sekondari, nafundisha sekondari.
Kwa hiyo naona ualimu umekujaa, yaani kila sehemu, kila kona we ni mwalimu mwalimu, eh?
Kama ni wito basi umenijia.
Kwanza hongera, hongereni sana, hongera kwanza we mwenyewe kwa kazi ya uinjilishaji kama mwalimu, lakini pia tunajua siku hizi wanasema mwalimu ni mwimbaji. Kwa hiyo pia hongera kwanza kwa uimbaji.
Nashukuru sana.
Tuanze kwanza kwa kukuuliza maswali mawili matatu.
Karibu.
Kwanza wewe, sisi kama Jugo Media tulivyosema bana tunaenda Dodoma, wewe binafsi ulipokeaje na ulijisikiaje na ukawa na mawazo gani?
Nilipata taarifa kutoka kwa Mr. Blackman kwamba Jugo Media wanakuja na katika mahojiano mmojawapo utakayohojiwa ni wewe. Of course nilifurahi. Nilifurahi sana. Jugo Media nimeifahamu kupitia matukio ya Father Pateni Mangi wa Singida. Father Pateni Mangi ni rafiki yangu, lakini ni rafiki wa kwaya yetu pia. Mlienda kule kwenye Jubilee ya miaka 25 ambao hata sisi tulikuwa tumealikwa, lakini kipindi hicho tulikuwa na recording ya Jubilee ya miaka 50 ya kwaya yetu. Kwa hiyo tukashindwa kwenda, tusingeenda kuna kurekodi wakati tumeshafanya, nani, tusingeenda kwenye Jubilee wakati tumeshafanya booking. Sasa baada ya Jubilee ile nikawa naifuatilia kwa sababu nilimisi, nikaifuatilia, wakaniambia fungua kwenye Jugo Media kwenye YouTube utaona. Kwa hiyo nikaanza kuona namna mlivyokuwa mnarusha vipindi na nini, nikawa interested kuanzia kipindi hicho, nikawa interested na vipindi vyenu. Kwa hiyo niliposikia mnakuja, basi nikafurahi, nikasema basi kumbe Dodoma sasa makao makuu.
Kwamba mtazunguka kote lakini lazima mtakuja Dodoma.
Mtakuja, mtakuja. Yeah, nilifurahi sana. Kwa hiyo tunawakaribisheni, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Karibuni watu wa mikoani, karibuni sana.
Kwa hiyo sasa hivi bana huko Dar es Salaam kote mikoani, hapa ndo makao makuu.
Huko ni mikoani, karibuni makao makuu. Maana kiti cha namba 1 kiko hapa.
Basi haina shida, sisi bana tunawaahidi Dodoma hatutawaangusha.
Nashukuru.
Ndo mwanzo tumekuja sasa hivi, lakini tutaendelea kuja na kuja, na mwisho wa siku utashangaa bana hata headquarters zetu zimehamia Idodomia.
Tutashukuru sana, tutashukuru sana.
Hebu twende kidogo sasa kwenye uimbaji. Tunajua wewe bana, hiyo ndo fani yako. Wewe ni mwalimu na ni mwalimu katika kila anga, yaani hata maisha yako wewe unaishi ualimu, sio kwamba ualimu unaukuta kwenye kwaya tu. Hebu tuambie kidogo bana, tunajua cathedral waga ni kwenye kanisa kuu au wenyewe wanasema kwenye kiti cha askofu, kiti cha kiaskofu kuna kuwaga na ratiba nyingi sana eh? Na mara nyingi inakuwaga ni mkiki mkiki kila muda. Hebu tuambie kwanza, wewe kama mwalimu kiongozi hapo kanisa kuu, lakini pia wewe kama mwalimu katika kwaya yako hiyo.
Yeah, ni kweli. Labda nirudi nyuma kidogo. Mimi nimejiunga na kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia ambayo naimbia mpaka sasa hivi miaka 31 iliyopita. Ilikuwa mwaka 1990 nikiwa mwanafunzi wa Mazengo Sekondari. Nimejiunga na ile kwaya, of course nilianza kuiona tangu 1989. Niliona, yani nilisali misa ambayo walikuwa wanaimba, wanasali masista ndio wanaongoza kuimbaji.
Baadaye nikajikuta siku hiyo nimeimba misa ya watoto wa Homecraft. Baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, nikatoka nje ya kanisa nikakuta kuna kwaya nyingine. Kuingia ni kwaya Mtakatifu Cecilia, nikawa interested na kwaya ile. Nikawa nakaa pembeni, wanaimba nakaa pembeni. Mwaka 89 90 nikasema hapana. Uzalendo ukanishinda.
Ukajitosa
Nikajitosa. Basi na nilikuta wanafunzi wenzangu wanaimba pale. Kwa hiyo wakanipokea vizuri. Kulikuwa na wanafunzi watatu wanaimba pale. Na miongoni mwao kulikuwa kuna walimu wenzangu pia. Yaani walimu wangu, I'm sorry. Walimu wangu wanaotufundisha pale shuleni wanaimba kwaya. Basi nikapokelewa vizuri. Sasa katika kipindi chote kile mpaka leo nimejifunza mambo mengi sana. Mwanzoni kwaya ilikuwa ni moja, kwaya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo kwa cathedral kwaya kuwa moja. Na wakati huo ilikuwa sio kama siku hizi. Wakati huo, wakati wa askofu marehemu Askofu Isuja, ilikuwa ushemasi, nadhiri, upadrisho, zile misa kubwa kubwa zile za maadhimisho ilikuwa ni kwenye kiti cha askofu jimboni.
jimboni
Sasa tofauti na siku hizi ambako baba askofu anaweza kaamua kwamba mnaenda parokia fulani na kwa hiyo shughuli zote kama ni jimboni, maanake kwaya Mtakatifu Cecilia ilikuwa inahusika moja kwa moja.
moja kwa moja,
Ukija kwenye majukumu ya Juma Kuu unayafahamu kuanzia Alhamisi na Jumapili ya Matawi, unakuja kwenye kubariki mafuta. Na wakati huo yeye alikuwa misa ya kubariki mafuta ilikuwa inafanyika asubuhi, alafu jioni Alhamisi Kuu. Kesho yake Ijumaa Kuu, usiku ule wa Jumamosi Kuu, Jumapili yenyewe labda ikifika ile misa ya Jumatatu ya Pasaka ilikuwa sasa ndo wanapangwa unani, hata masista wanaweza kaongoza na nini, kwa sababu ya ule mzigo mkubwa.
angalau
Kwa hiyo ilikuwa ni majukumu makubwa sana. Lakini kwa sasa hivi walau tunapumua kwa sababu kuna kwaya zimeongezeka. Kwa mfano hapa Cathedral kuna kwaya Mtakatifu Cecilia yenyewe, kuna kwaya ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kuna kwaya ya vijana, kuna kwaya ya Kiingereza, unaona. Kuna ka rotation fulani kameanzishwa, hatuimbi kwenye misa moja. Kwa hiyo ikitokea kuna majukumu kama hayo niliyosema, basi kamati ya liturujia ya parokia inapanga jukumu hili, basi utaimba kwaya fulani. Jukumu hili kuna misiba ya mapadre, ya masista, na watu wengine mashuhuri na hata waamini wa kawaida. Kwa hiyo majukumu hayo kidogo yamepungua, sio kama zamani. Tukija kwenye majukumu yale ya kila siku, kwaya unafahamu, bila mazoezi kwaya hakuna lolote. Kwa hiyo mazoezi yapo, na kama sisi tuna mazoezi siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, tuna mazoezi siku ya Ijumaa. Ikitokea kwamba tuna majukumu fulani yametokea ya haraka haraka, tunaongeza siku. Basi kwa hiyo na kwaya zingine za hapa parokiani kama zilivyo kwingine wana siku za mazoezi. Labda ni namna gani shughuli tunaziendesha. Mazoezi yanahitaji kujipanga kwa maana ya nyimbo, utafutaji wa nyimbo, liturujia inahitaji nyimbo gani na ni nyimbo gani, kwa sababu nyimbo zinaweza kuwa ni nyingi. Ukiongea kwa mfano Jumapili ya kusema Bwana Mungu wetu tuokoe, watunzi wako wengi, lakini maneno ni yale yale, lakini nani tuchague wimbo wa nani?
na maneno ni yale yale.
Basi sasa busara zinatuma kwamba tuangalie wimbo wa nani ambao una harmony ambao kidogo, tuseme tu kwa sababu fulani basi tunaye, hapana. Wimbo wa nani? Na tunamshukuru Mungu kwamba tuna watunzi ambao ni wazuri ndani ya kwaya yetu ya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo haitupi shida. Dr. Komba ni mwanamuziki sio ni mwanamuziki zaidi ya hapo, ni mwanamuziki wa darasani, alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam akajifunza muziki pale. Kwa hiyo ni mtaalamu. Tunao kina Mzee Mavunde ambao ni wakongwe na wengine wengine. Kwa hiyo tunakubaliana muziki gani tuuchukue. Kama ni mwimbaji mgeni katika utunzi, basi tunaangalia harmony yake, tunajaribu kumrekebisha, tunakubaliana naye kwamba bwana tuimbe hivi, tuimbe hivi, mambo yanakwenda. Na kuna kaheshima fulani ambako wanatupa wale ambao ni wachanga wachanga katika mziki, kwamba bwana no, tunaomba basi unao mziki fulani, basi tunapitia kwa pamoja. Tukitoka hapo sasa tunaenda kugawana, tunatoa kopi za kutosha, tunagawana, tunafanya mazoezi, tunahakikisha kwamba wimbo umeiva. Na tunahangaika na organist kwamba organist wajifunze vizuri basi wasibabaishe.
Maana sio unakuta kwaya inaimba vizuri alafu organisti anapunguza sauti mpaka mwisho.
Kwa hiyo hata upigaji wake unakuta hauendani na kwaya yenyewe. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo. Na Tuna principle moja si mbaya. Kuna mzee wetu mzee Mavuna anapenda kuita, anasema hii ni kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia. Kweli kwaya imezaa kwaya nyingi. Kwaya za mjini hapa nyingi zimezaliwa na kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Sasa huo ukuu au kutokuwa kwaya kuu, mimi huwa na sita kusema, maana hatupendi kujikweza. Lakini kweli unabaki kwamba sisi tuna nafasi fulani katika ukuaji wa muziki wa kanisa la Dodoma. Kwa hiyo ni sasa na mtu mzima. Sasa mtu mzima ukijishajua kwamba wewe ni mtu mzima, usijikwae ovyo ovyo kaanguka. Kwa katika muziki wetu hatupendi kukosea kosea ovyo. Tukijenga principle namna hiyo, ndio maana huwa tunajaribu kuimba vizuri. Kuna kipindi kuna kuimba miaka ya zamani, kuna kipindi ilikuwa kuna kuimba kwa sababu ya walimu wanatoka hapo wanahama, wamepungua, wanaongezeka na nini. Lakini hayo ni mawimbi ambayo yanapita, lakini tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tunafanya mazoezi, tukiingia kwenye misa tunafanya kweli, tunaimba. Na huwa na principle ya kuambia kwamba hapa sisi kama ni mazoezi haya tunafanya mazoezi ili tuje tuonyeshe sasa kwenye misa nini ambacho tumekifanya kwenye mazoezi. Si vizuri tukakosea. Kwa hiyo tunazingatia hayo. Mistakes huwa zinatokea za hapa na pale, lakini sio kubwa kubwa zile za kutisha. Kwa hiyo ndio majukumu yetu kwa ujumla ya kila siku.
Naam, naona basi majukumu kidogo yako yamekaa katika mstari ulionyooka.
Haswa.
Maana kwaya unajua napo bila msimamo, leo mna huku, leo huku. Hebu tuambie sasa, ni nyimbo za aina gani ambazo mara nyingi huwa mnazipendelea hasa? Tunajua wewe ni pia ni mwalimu kiongozi hapo kanisa kuu, lakini pia kwenye kwaya yako ili kuweza kuboresha uimbaji. Unajua kuna nyimbo zingine zimetungwa kwa ajili ya kuimba, lakini ukiimba kuna vitu vingi unapata na unaweza ikawa ni njia ya kufanya urahisi nyimbo zingine uimbe kiurahisi.
Asante. Nyimbo, kuna vitu vya kuzingatia katika nyimbo. Sasa hivi kuna watunzi wengi, wako wengi, na miongoni mwao kuna watunzi wazuri tu, watunzi wachanga, lakini yani wachanga kwa maana ya umri, lakini ni watunzi wazuri. Watu tuko selective. Nachagua wimbo fulani, wimbo fulani, wimbo fulani, fulani wanatunga nyimbo vizuri. Wakiibuka mtu fulani, labda tukaangalia au tumeusikia mahali fulani unaimbwa, unasema ah, kawimbo fulani kazuri bwana, ako tunakaleta. Lakini kuna wale wakongwe, watunzi wakongwe ambao wale ukishika, zamani ilikuwa yani wakongwe ukishika ule wimbo hakuna kuuliza.
Moja kwa moja.
Wimbo wa Joseph Makoye hakuna kuuliza, wimbo wa Elias Kalu hakuna kuuliza. Yaani unataka kukosoa kuanzia wapi? Na ukweli unabaki pale pale. Zile nyimbo zimeendelea kudumu miaka na miaka. Kwa hiyo tuko selective sana kwenye mambo ya nyimbo. Ambayo nyimbo zile ambazo ukiimba unaona utakatifu. Maana tunasema kwamba lengo la kuimba si kama chama cha kitume kama vyama vingine, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kujitakatifuza wenyewe. Na nyongeza sasa ya kwangu na kuwatakatifuza wengine. Sasa utafuta wimbo ambao ukiimba hayo matatu yanafanyika kwa wakati mmoja. Na mkiimba vizuri nyimbo zenye utakatifu ule, mkitoka tu ndani ya kanisa, sio kwamba utafute watu jamani tumeimbaje? Wenyewe watasema jamani mkiimbaga wimbo fulani mimi napenda sana. Jamani mkiimba unatubariki na vitu kama hivyo.
Bariki.
Na kuna viruga fulani huwa vinatokea. Nyinyi mkiimba mnaimba vizuri sana. Mimi watu fulani mimi wasipendi, naambia bwana usituletee umbea. Sisi tumeimba sisi au umbea wengine Naambia bwana usilinganishe. Wewe kama una appreciate basi. Kwa hiyo tuko selective kwenye nyimbo.
Safi sana. Mimi nadhani wafuatiliaji wetu ambao wapo pia Dodoma watakuwa wana hamu kwamba kuna vitu gani vinatokea Dodoma huko bana. Mimi tu tuwaambie, na nadhani na wewe pia nakuambia kwamba sisi Dodoma hatutawaangusha.
Karibuni sana, tutafurahi.
Tutahakikisha kabla hatujaondoka, kwanza lazima nije nitembelee hiyo kwaya Mtakatifu Cecilia kwanza, alafu then mengine yatafuata.
Ndio. Karibu sana, karibu sana. Karibu.
Na pia kuna msemo mmoja ambao nadhani ule ndo anasema umekata mzizi wote, ni kauli mbiu ya UKWAKATA, anasema ya Bwana katika roho na ukweli, basi mambo mengine yote yatakuwa sawa.
Ndio. Ndio. Itakuwa sawa.
Basi Mwalimu Rogers, mimi nikushukuru sana, nadhani tutaendelea kuwa pamoja Dodoma na tutawajuza wapenzi watazamaji wetu mengi na mengi zaidi.
Karibuni sana, karibuni mtembelee kwaya zetu. Kwa kweli tunajitahidi. Na niwaambie Kuna wengine walikuwa wanasema Dar es Salaam, Dar es Salaam tu, lakini mimi niwaambie kweli, Dar es Salaam imevuma sana kwa sababu media karibu zote makao makuu ni Dar es Salaam. Sisi ni miaka fulani nikwambie, miaka fulani kuna kanda nani, kuna albamu za Kwaresma za kwaya Mtakatifu Cecilia zilivuma sana. Na tunashukuru Radio Tanzania kanda ya kati ndio walifanya hiyo recording wakachukua. Kumbe ilipoenda Dar es Salaam, kumbe wakaona kwamba kuna nyimbo za Kwaresma kutoka Dodoma. Sasa zitupa maarufu ikifika kipindi cha Kwaresma na mpaka sasa hivi kuna nani media nyingi albamu zetu huwa wanazirusha. Kumbe tumo hata Dodoma, mikoa mingine na nini. Lakini sasa media ilikuwa imebase huko. Kama mnakuja sasa mtapata vizuri zaidi muziki wa Dodoma. Na of course sisi muziki wetu kama kanisa ni universal, kama wanavyosema universal church. Universal. Anaweza kaimba yoyote na anaimba yoyote. Unaweza kukuta nyimbo tunazoziimba Dar es Salaam zinaimbwa, Mwanza zinaimbwa. Kwa hiyo ni nyimbo zile zile. Na tupate ladha ya Ukatoliki, ladha ya kanisa ambayo haipotei siku zote.
Naam. Amina sana.
Asante.
Tuko pamoja, tutabaki Dodoma na siku si nyingi na tutaanzisha makao yetu pia. Unajua Dodoma makao makuu.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio.